Tukifiwa hatutakiwi kusema jambo jingine ambalo liko kinyume na yule aliyekufa, kwa sababu tutakuwa tunakwenda kinyume cha sunna na kinyume cha mwongozo wa Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ilikuwa inamtosha Mtume kusema udhkuru mahasina mautakum, akamalizia hapo, ilikuwa jambo hilo linatosha. Ikiwa Mtume anatuamrisha kutaja mema ya wafu zetu, maana yake anatukataza tuseme mabaya yao. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akaleta taakid, akasema wakufu amma sawihim. Hiki kipande hiki kilikuwa kinatoshelezwa na hiki cha mwanzo kwamba tajeni mema ya wafu zenu. Basi yule ambaye atakuwa ameelewa kwamba anaambiwa na Mtume ataje mema, maana yake anakatazwa kinyume chake kwamba asitaje yaliyokuwa mabaya yake. Lakini Mtume katika kukokoteza, kwa sababu nafsi inavutwa sana na mabaya, akasema wakufu amma sawihi. Mtume sallam anasema idha raaitumul janaza faqumu laha hatta takhalufakum au tula, mtakapoliona jeneza lapita lisimamieni mpaka limipite au lituliwe, limipite au liwekwe chini ile jeneza, kisha ndio mnaruhusiwa kukaa. Hayo ni maelekezo na mafunzo ya nani? Ya Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini jeneza anayepita ni nani? Hakusema Mtume kwamba mtakapoliona jeneza la muumini, la Muislamu mwenzenu, faqumu laha. Amesema idha raaitumul janaza faqumu laha. Ile lamu ni ya istighraq, inaingiza watu wote. Mtakapoliona jeneza la mtu yoyote yule, faqumu laha, lisimamieni. Hamumsimamii aliye ndani ya jeneza, mnazisimamia kudra za Mungu zilizomfanya yule aliye ndani ya jeneza awe ndani ya jeneza. Ndio maana yake. Nadhani tumeelewana mpaka hapo kidogo. Darasa ndogo tutaka kutoa watu waelewe. Kuna mambo matatu hayachekwi. Kamateni. Kuna mambo matatu hayachekwi. Balaa halichekwi likimpata mtu. Yule mtu aliyepatwa na balaa hachekwi, kwa sababu ni jambo linaweza likakutokea hata wewe muda wote. Kwa hiyo balaa halichekwi. Jambo jingine, maradhi. Maradhi hayachekwi. Huwezi kumcheka mtu kwa maradhi ambaye yule bwana anaumwa sana kansa yule. Huwezi. Maradhi hayachekwi. Na jambo jingine lisilochekwa ni kifo. Huwezi ukamcheka mtu kwa kifo. Hakuna kitu cha namna hiyo. Balaa halichekwi, maradhi hayachekwi na kifo hakichekwi.